Na tunaanza katika kaunti ya Kakamega ambapo maafisa wa polisi katika kaunti hiyo wanamsaka mwanamume mmoja kwa jina Kassim Asman ambaye anadaiwa kumpiga mkewe hadi kufa kutokana na mzozo wa shilingi 5,400 kabla ya kuusafirisha mwili wake wakiwa na mwenzake kwa pikipiki hadi katika hospitali ya rufaa ya Kakamega na hatimaye kuupeleka katika makafani na kisha kutoweka. Kulingana na Elfas Mudavadi ambaye amekuwa akiishi na mshukiwa eneo la makaburini, anasema mshukiwa alifika kwake na kuarifu kuwa marehemu alikuwa amepigwa na majirani zake na kufariki wakati alipofikishwa hospitalini, ila walipoanza kufuatilia waliupata mwili wa marehemu tayari umehifadhiwa kwenye makafani ya hospitali ya Kakamega, huku mshukiwa akiwa tayari ametoroka. Majirani wakisema wawili hao walikuwa wanazozania shilingi 5,400 ambazo mshukiwa anadai marehemu alikuwa amechukua.
Saa 1 kielekea mpaka saa 3 akawa sasa ni kupiga sisi wenyewe. Akasema kila mtu angalia nyumba yake.
Akaniambia wa Mary, Kassim ameua bibi na mimi Mori na tie na mimi mi sijajua, lakini jioni vile nilikuja kwa mama Oparanyuko, Kassim alikuwa anafanya nini? Anagombana ati Maureen amechukua pesa zangu 5,400 na simu.
Na baada ya kumpiga alimuumiza, na baadaye huyu mume ambaye ni Athmani yeye mwenyewe aliweza kubeba yule bibi wake akisema kwamba anampeleka hospitali, na kweli alifikisha Kakamega Referral Hospital, lakini kwa bahati mbaya alipofikisha Maureen Kassim alikuwa pronounced death. Waliweza kuwafanya uchunguzi ya mwili na wakaona alikuwa na majeraha kwa mwili.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo, idara ya mifugo katika kaunti ya Kajiado kwa